69 Media exclusive update.
Bwana, tupo na living legend Lord Eyez. Hivi nikisema living legend, am I wrong, bro?
You're not wrong because I'm still living and I have long way to go until then.
Okay.
Yeah.
Until then. Okay, I like that. Bwana bro, anasema nyinyi ambao mnafanya mziki ma legend mnakuwa mnawazingua sana madogo akija kwenye pande zenu, yani labda uko studio na nini unafanya ngoma zako afu dogo kaingia studio na nini na unamchukulia wewe na jini aje huyu, kwa sababu anakuwa anachukua attention fulani hivi.
Hapana, mi kwanza huwaga madogo nawapa life. Life ukikaa karibu yangu mimi ni life, kwa sababu kwanza huwezi kusogea karibu yangu wala huwezi kuingia kwenye session yangu. Kwa hiyo nikikuruhusu ni life. And I give life. I give water, you know, I'm Lord, Terror, Lord Eyez. Gaidi lakini lo rap. You know what I'm saying? I give life, I give water.
Okay, thank you for that. I like that. I like that, bro. Bwana, leo tumekuja kwenye heshima ya Bongo Flava ambayo amepewa Professor Jay, yani ya Crown TV, Crown FM pia, na umehudhuria hapa kutoa ile support kubwa kubwa. Bwana, Professor Jay unamwongeleaje kama mtu ambaye umemshuhudia akifanya muziki?
Namwongelea kama the genesis, living and aftermath. Yani ni rapper, ni hip hop artist, ni msanii ambaye sio tu mimi, ni kama almost wote, labda watatu nne tano nyuma, lakini sanaa yote tulitaka kuwa kama yeye ama kufikia viwango vyake. Manake aliset bars muda mrefu. Mimi nina historia mfano na Prof. Siku zingine nakuaga mkorofi mtata kwamba vitu kukubali sikubali, lakini mfano siku inatoka jina langu linavuma kwenye mitaa, jina langu lina hadhi ya kisuperstar, jina langu linaongeza idadi ya maadui, wengine na wajua, wengine siwatambui, jina langu je, tunakuzimia, je, tunamzimia. Nilikuwa napita, niko Magomeni kwenye haso, nilikuwa hata sijawahi kurekodi studio kubwa yoyote, labda nilikuwa nimewahi kurekodi mara moja, afu ilikuwa kanisani. Nilikuwa Magomeni, nimekuja kwenye haso za mziki Dar es Salaam. Dar es Salaam kama Dar es Salaam. Mzizima.
Mzizima, yeah.
Napita hivi, naamka hivi, nafikiri nilikuwa naenda kama kwa rafiki yangu mwingine kufanya mazoezi hivi, kubeba beba vinondo kidogo, push up, push up nini. Kibanda cha chipsi ndo inapigwa hiyo hapo redioni, kibanda cha chips kimeweka redioni, unasikia hiyo jina langu lina mama. Si nilikuwa napita nikarudi pale nikasikiliza uwi hiyo hiyo kwamba Tanzania tuna viwango hivi. Kwa hiyo hizo ni bars profesa ameweka, hakuna artist aliwahi mfano kunigusa hivyo. Baada ya hapo mpaka leo nikisogeaga kwenye dirisha na kuaga huyu nani anarapu hivi, najikuta ni mimi. Kwa hiyo Prof Jize ni namba moja, sio kwa maneno, kaonyesha vitendo. Na Prof Jize.
So generation hii ambao unaona marappers wengine ambao wanakuja, unaona kuna mwingine yote ambaye anaweza akafikia sehemu ambayo amefika profesa?
Kufika alipofika inawezekana, kwa sababu barabara wameshachonga, kina Sugu, kina Jide, kina Prof Jize, kina Mo, kina Balozi, kina KBC, barabara ishachongwa, lakini Profesa J mbunge, the late mbunge wa wanyama na binadamu kwa mara ya kwanza aliweka bars ambazo technically nikiwaangalia wasanii wenu Tanzania, uwi afiki kelele mtaleta nyingi, mitandao mtatembea sana, lakini hizo bars alizoweka kuzungumza masuala mfano ya kijamii, masuala sensitive ya taifa bila kutukana mtu, masuala ya entertainment, masuala hayo ya rap, hip hop na community kwa ujumla. Na Prof Jize Ni mzalendo sana, ndo maana Watanzania, nikwambie tu ukweli, nasema kama Mtanzania na Watanzania wengi with my experience tunampenda na tunajua kutoka kutokee Professor Jay mwingine, Prof Jize, Nigga J, you know what I'm saying, heavyweight MC. Kwanza Tanzania heavyweight MC wengine wanajipa tu, tunajipa, ila the heavyweight MC ni Professor Jay.
Kapewa yeye, hajajiita mwenyewe.
Ni yeye Joseph Haule, MC Shupavu wa Mitulinga, mchawi wa rhyme, mti mkavu. Uwi.
Okay, thank you so much, bro Lord Eyes. Thank you so much. I appreciate that. Okay, thank
69 Media exclusive update.